Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yangu Dr. Abbas, wakuu wa taasisi BASATA, COSOTA, Bodi ya Filamu na mkurugenzi wa idara ya sanaa kutoka wizarani, viongozi mbalimbali wa mashirikisho na vyama vya wasanii wetu nchini mlioko hapa, ndugu waandishi wa habari, habari ya mchana. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii ili tuweze kutoa mrejesho wa kikao ambacho tumemaliza muda mfupi uliopita, kikao ambacho Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tulikiitisha na kualika wadau wa sanaa, mashirikisho na vyama, viongozi mbalimbali kuwasikiliza sambamba na hoja ya BASATA ambayo katika utekelezaji wake kanuni ya 25 ya mwaka 2018 ambayo BASATA waliamua kukazia katika lengo la kusimamia maadili kuanzia mwezi Mei tarehe 1 mwaka huu. Baada ya kuanza utekelezaji wa kanuni hiyo, wizara tukapata malalamiko kutoka kwa wadau kwamba hii kanuni pamoja na nia njema ya kulinda maadili, lakini bado kanuni hii inaathiri ukuaji wa tasnia ya sanaa nchini, inaathiri uwekezaji katika tasnia, inaathiri biashara. Maana tumekubaliana kwamba mwelekeo wa nchi na kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza, ipo fursa kubwa sana ya kutengeneza ajira katika tasnia ya sanaa, michezo, habari na urithi wa utamaduni wetu. Sasa leo hii tumekaa kujadili hoja mahususi hii ya kanuni ya 25 ambayo BASATA walianzisha utekelezaji wake kuanzia Mei 1 mwaka huu 2021. Baada ya kusikiliza upande wa BASATA wao kama wasimamizi wa sheria na kanuni, na baada ya kusikiliza upande wa wadau wetu, upande wa sanaa, sisi kama wizara na kwa maelekezo ya kiongozi wetu mkuu wa nchi, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, dhamira yake ni kuhakikisha tunazalisha ajira za kutosha kupitia sanaa, michezo na habari pamoja na urithi wa utamaduni wetu, lakini tufanye hivyo bila kuathiri maadili, mila na desturi zetu sisi wa Tanzania. Kwa kikao chetu na wadau wa sanaa pamoja na BASATA tumeweza kujadiliana na kutafuta namna ya kuweka kwenye mizani haya malengo mawili ya kulinda maadili, lakini sambamba na kulinda na maadili tusidumaze tasnia ya sanaa. Na tukumbuke kwamba tasnia ya sanaa kama ilivyo nchi yetu, sisi sio kisiwa, ni sehemu ya dunia. Teknolojia zinabadilika kila siku. Kwa hiyo kikao hiki pia tumeangalia ni namna gani tunaweza tukalinda maadili, mila na desturi za nchi yetu, lakini tusipitwe na dunia kwenye upande wa kutumia sanaa yetu kutengeneza ajira, lakini kuuza sanaa hii kujipatia fedha za kigeni. Sasa baada ya mjadala huo, wizara ninaelekeza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa kuna swala la haraka, lakini kuna swala ambalo tunaweza tukapata muda wa kulitafakari pamoja na kulipa mwelekeo mzuri. Swala la haraka ambalo ningependa kulitolea maelekezo ni kwamba baada ya kujadiliana sasa ninahairisha utekelezaji wa kanuni ya 25 ili tuweze kujipanga vizuri, kwa maana tushirikishe wadau vizuri kama tulivyojadiliana leo. Tumeanza vizuri na niwashukuru sana wote mlioshiriki. Ninaahirisha utekelezaji wa hii kanuni ya 25 ili tuweze kutafuta kanuni mpya ambayo itaboreshwa na mawazo na mjadala ambao tumeufanya leo. Kwa hiyo BASATA nawaagiza Katibu Mkuu, BASATA haraka iwezekanavyo waanze mchakato wa kushirikisha wadau ili tuweze kutengeneza kanuni mpya ambayo ina balance kulinda kwa maadili yetu, mila na desturi, lakini isidumaze tasnia kuzalisha ajira na malengo ambayo tayari tumeshajiwekea kama Watanzania.
Kwa hiyo hili ningependa tulifanye haraka iwezekanavyo, tutafute kanuni nyingine ambayo itapata faida ya mjadala ambao tumeupata leo, lakini kwa sababu wapo wadau wengine, basi muda utatoa fursa hata kupata mawazo mengine, ili kanuni mpya itakapoanza kufanya kazi ya kulinda maadili, lakini pia kulea na kukuza tasnia, basi wote tushirikiane katika kuisimamia. Na jambo hili niliweke vizuri, ni kuhusu muziki, sio filamu, kwa sababu tumekubaliana hapa, changamoto kubwa tumeiona kanuni hii inaathiri hasa tasnia ya Bongofleva. Kwa hiyo kanuni tunayoiangalia inahusu muziki, lakini sio filamu. Kwa hiyo hilo tuelewane na tusaidiane katika kulielezea vizuri liweze kueleweka. Kwa hiyo katika huu mchakato nategemea vyama na mashirikisho pamoja na wadau wote, nitoe wito mshiriki ili tutengeneze kanuni, alafu baadaye tunarudi tena kwamba ujue sikushiriki. Sasa fursa ipo, tusaidiane tutengeneze kanuni mpya ambayo itaweza kusaidia kutekeleza malengo mawili ambayo tumekubaliana: kulinda kwa maadili ya nchi, mila na desturi zetu, lakini kutumia teknolojia iliyopo iweze kutusaidia tasnia iweze kukua. Lakini jambo lingine ambalo tumekubaliana, pia ipo fursa ya kutumia teknolojia itusaidie kwa kuwa kuna mwongozo wa kimaadili. Maana hapa tukisema maadili, kila mmoja anakuwa na mtizamo tofauti. Katika huo ushirikishwaji wa wadau, katibu mkuu, hili na lenyewe ni agizo namba 2, tuandae guideline au mwongozo ambao utashirikisha wadau mbalimbali. Kwa mfano maproducer hapa mmeongea. Producer akiwa anajua kuna guideline ya serikali ambayo ilishirikisha wadau kwenye masuala ya maadili, yapo makatazo 1, 2, 3, na yeye atasimamia hilo jambo. Lakini pia music department ya media houses zetu tuwashirikishe ili huo mwongozo pia, na yeye akiwa kwenye music department anajua kwenye mwongozo ambao tumekubaliana hili jambo haliruhusiwi. Lakini wapo wasanii wetu na wao ule mwongozo utawasaidia kujua hili jambo katika mwongozo wa maadili ambao tulikubaliana pamoja na serikali, hili jambo halikubaliki, pamoja na wadau mbalimbali. Kwa hiyo hapa tume hiyo ku withdraw, kusitisha utekelezaji wa kanuni ya 25 ili kuandaa kanuni mpya, lakini pia tumekubaliana mwongozo, ile guideline tuijue wote, ina kurasa ngapi, ina vipengele vingapi. Ni jambo ambalo tumekubaliana kwamba tukiwa na huo mwongozo basi wadau wote tutashirikiana katika kuhakikisha tunalinda maadili. Sambamba na hilo tasnia yetu inakuwa ili kuzidi kuleta fursa kwa wanaoitegemea hapa nchini. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni kusisitiza tu, tuko kwenye dunia ya kidijitali. Soko la muziki lipo la kusikiliza katika hali ya kawaida ambayo tunaifahamu, lakini mtu anaweza akawa yuko Washington DC, yuko Beijing, anasikiliza muziki ambao leo Fid Q ameutoa. Kwa hiyo kwenye dunia ya kidijitali tunaangalia ni namna gani tutapata hiyo fursa bila kuathiri maadili ya jamii yetu. Kwa hiyo katibu mkuu, katika huo mchakato hilo swala inabidi tulitizame sana, na ikiwezekana tuwashirikishe hata TCRA na wadau wengine kuona soko la kidijitali tunawasaidiaje wanamuziki wetu kuweza nao kushindana na wengine. Ninatambua sasa hivi teknolojia ilivyo, msanii anaweza akatoka hapa akawa amesafiri ameenda Afrika Kusini akakutana na msanii wa pale Fasta, wanatengeneza wimbo. Kwa hiyo tungependa sera, sheria na kanuni zetu ziwe flexible katika kuweka hayo mazingira ya kuwasaidia wasanii sambamba na kulinda kwa maadili yetu. Lakini pia tutaangalia hata sera zetu, hiyo sasa ni medium to long term, sera zetu na sheria zilizopo, misingi yake na mwelekeo wa nchi, ni namna gani yani mapitio yake yaweze Kuendana na hii kanuni mpya ambayo tunaiandaa. Kwa hiyo kwa vile tumekubaliana kuendelea kushirikiana na BASATA, tumewaelekeza kufanya kazi kwa karibu na mashirikisho. Changamoto zinapojitokeza mzitatue bila kusubiri mpaka zinarundikana. Basi hata katika mapitio ya sera na sheria tutakazokuwa tunaziangalia ziweze kuendana na muktadha wa sasa, basi endeleeni kuwashirikisha wadau wetu kwa karibu ili tuweze kuhakikisha tunajenga umoja na mshikamano katika kukuza hii tasnia yetu. Lakini yapo mambo mbalimbali ambayo labda nitumie fursa hii, mmekuwa mkililia kurudi kwa tuzo. Wizara tumejiandaa vizuri katika hili, na kuanzia mwaka huu inshallah mwisho wa mwaka tutaanza kutoa tuzo mbalimbali kulingana na sanaa na sekta zetu. Kwa hili jambo linakuja, tushirikiane kuhakikisha kila mwisho wa mwaka basi maandalizi haya ya tuzo yanaenda vizuri. Na swala la maadili tutalizingatia pia. Haiwezekani msanii anapata tuzo na wakati ana rekodi za kuwa mkiukaji wa maadili. Kwa hiyo inaitwa carrot and stick. Na yenyewe tutakuwa tunaangalia. Lakini swala la vishoka sasa tutumie mmoja na mshikamano ambao tumeuanzisha leo. BASATA muandae forum nyingine, mshikishe COSOTA pamoja na wadau, tuangalie vishoka maadui wenu ambao wanaiba kazi zenu, tunashirikiana vipi kuhakikisha tunakomesha hiyo hali hapa nchini. Swala la mrahaba, tumejipanga kuhakikisha tunatumia huu mfumo wa kidijitali kuongeza weledi wa kuweza kuwasaidia kukusanya mirahaba yenu, na kwa sababu ya ili tuweze kwenda vizuri, nilikuwa napendekeza hili KM na yenyewe tulifanye mwisho wa mwezi, lakini tutatafuta forum ya kuwashirikisha ili muangalie mikakati yetu katika ukusanyaji wa mirahaba, mweze na nyinyi mtupe mbinu mbalimbali ili tutakapotangaza mwisho wa mwezi kwamba tunatoa mirahaba kwa wasanii, visiwe ni vipesa pesa, yawe ni mapesa mengi kwa wale ambao watakuwa wanastahili. Lakini pia tumehuisha mifuko ya maendeleo ya utamaduni na sanaa. Mwenyezi Mungu akitujalia bajeti yetu ikapita mwezi ujao, bunge likitupitishia tutapata bilioni 1.5 ya kuanzisha mfuko wa utamaduni na sanaa. Lakini tutakuwa tunakaa na nyinyi kuangalia namna mbalimbali ambazo tunaweza tukabuni kuhakikisha huo mfuko unakuwa na unawasaidia katika tasnia. Mambo mengine ambayo ningependa kuyazungumzia ni mapitio ya kanuni za online TV. Mheshimiwa Rais alishatuelekeza kuhakikisha online TV zetu zinafanya vizuri, lakini hata zile tozo ambazo zina affect wasanii wetu kushamili, tunashirikiana na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kufanya marekebisho na mapitio ya hizo kanuni. Kwa mimi niwaombe wadau wa sanaa nchini, serikali inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza nampongeza sana kwa kazi nzuri anayoifanya, na sisi tumemwahidi tutatumia ubunifu kama vijana wenzenu kwa kushirikiana na nyinyi kuhakikisha tunaleta mageuzi makubwa katika tasnia ambazo tunazisimamia. Kwa naomba mnipe ushirikiano ili nisimwangushe kiongozi wetu mkuu wa nchi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anawapenda, anaamini katika uwezo wenu, lakini kikubwa ambacho angependa kuona ni kukuza vipaji huku tukisimamia maadili na mila na desturi zetu. Hayo mambo tukiyafanya, the sky is the limit. Kwa naomba katika hili tupeane ushirikiano, kila kitu kitaenda vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kuja kwenu, na tutaendelea kuandaa forum za namna hii ili tuendelee kushirikiana kujenga tasnia yetu. Asanteni sana. Kama kuna maswali mawili matatu labda kwenye briefing.
Kwa waandishi sasa, sio wale tushamalizana.
Tuandishi wa habari, kama kuna maswali yoyote.
Ukimruhusu Chiki tena atafungua ukurasa. Naona wamelizika, inatosha.
Hakuna eh?
Au kuna lingine kema ambayo tunge
Tutafungua mjadala
Wao haja yao ilikuwa ndio hilo.
Nataka kupongeza tu.
Kwa niaba sasa unahitimisha.
Ndio. Ndio.
Basi tuhitimishe.
Kama
Naona waandishi hakuna swali. Kaka Taji hitimisha bwana.
Asante sana. Naomba tupige makofi kwa kweli, kikao kilikuwa kizuri sana. Waziri, asante na viongozi wote, tuwe na mshikamano na tusonge mbele. Hii tasnia hii ni kubwa sana, shirikiana wote katika mnyororo wa thamani mzima, yaani kwa kweli tutafanya miujiza kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo tuendelee kuzungumza katika taasisi zetu, tuwasiliane.